Wewe unalalamika 200,000. Unajua anaweza tukakoma koma sisi akatafuta mtu mwingine kwa 150.
Na.
Alafu sasa sisi tunajaza kwa muda mrefu, labda tunaweza kutumia siku 3. Lile lori siku moja watu wamejaza kifusi hicho hapo.
Yes, ndio za leo nasemea maana huyu wa siku moja angempa 200,000. Sisi tunatumia nguvu zetu pale kwa siku 3 mpaka 4, angetupa 500,000. Uone kama inge make sense hapo ndugu yangu.
Ah baba, ipo 250. Mimi nilikuwa nataka nikupime upepo. 250 ipo.
Hapo kidogo kajivuta vuta hapo kidogo at least. Kwa tunaigawaje kwanza hapo?
Ah, sasa hiyo 50 ni kwa ajili ya chakula. Wewe unajua kabisa ile kazi inatumia nguvu.
Ndio.
Na pale ile eneo mama ntilie chakula chao bei juu. Kwa hiyo 50 ni kwa ajili ya kula siku zetu hizi 3.
Basi kuja tukoma hizo mbili tupunguze muda pale.
Ah, wewe mwenyewe unazungumzaga tu hayo maswala, lakini ukienda kule mara wewe ngoja nipumzike kidogo najisikia usingizi.
Tatu za nini sasa?
Nakujua wewe wangu, nakujua.
Ukifanya kazi lazima upate muda kupumzika pia ndugu yangu. Sasa kwa nini usipumzike?
Ah, ndo ulale kazini?
Unakula, unafanya kazi, kwa nini usipumzike? Ah, sasa ajali kazini ndugu yangu.
Ah, twende kwanza twende tukalikague dili hilo kwanza.
Tunaanza sasa sasa hivi au tukafanyaje? Tukatathmini kwa si ndio?
Eh, ili tu naanzia wapi?
Basi wenzetu. Hayo ndio maneno. Unaishia wapi? Ndio hivyo. Tunapasua na huku sasa. Na maana hii njia hii ndio tukapata dili lingine. Kuna shamba la kupalilia mboga mboga zile.
Baba huku kiteleza.
Sasa mwanangu, mbona nilivyokupigia simu hukuniambia hayo mama?
Mama, pale unanipigia simu mwenzio, yaani kwanza hata sijielewi. La pili nipo kwenye usingizi mzito kabisa. Kwa hiyo mamangu nikashindwa hata jinsi gani nitakujibu, nitashindwa jinsi gani nitakupigia simu, na ndio maana nikaona saizi bora nije mamangu.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa, tuachane nayo. Mimi mwenyewe usiku wa jana kuamkia leo nilichokiota mpaka kimenitia uoga. Na ndio maana nilikupigia simu asubuhi na mapema ili nijue huko kuna kitu gani, kwa sababu ile ndozi mimi imenitia wasiwasi. Sasa na mimi nilitaka muda ule nilikupigia simu, sasa na wewe ndio ungeniambia kabisa. Lakini mwenzangu wewe ukakaa kimya. Eh?
We mama, ndoto gani hiyo umeota nayo?
Yaani mimi nimeota mwanangu umefumaniwa na rafiki wa mumeo. Kitu ambacho mimi kimenitia wasiwasi kwelikweli. Yaani nimeamka nikawa hata sina raha, nikajiuliza kuna nini kitatokea? Na ndio maana nikakupigia simu ili nijue labda kuna tatizo au vipi.
Mama, mimi naona hapa katikati kuna kitu. Haiwezekani kila siku vifijo vifijo, kila siku matatizo tu, kila siku. Kuna nini sisi kati yetu?
Sikiliza mwanangu, hata kama kuna kitu kisiwe na kitu, lakini cha msingi ni kumuomba Mungu. Yaani tuombe Mungu atusaidie. Kama kuna tatizo lolote ambalo linataka litokee, basi Mwenyezi Mungu hilo tatizo liishie huko huko, lisimpate yoyote kati yetu.
Amina rabi alamina mama. Da. Mume wangu simu yako inaita.
Nani jina?
Haina jina, namba tupu.
Ah, achana nayo. Sijisikii kupokea simu kwa sasa hivi.
Mume wangu, sasa kama hii simu ya kazini utajuaje?
Ah, madili yote yamesimama. Najua kipindi hiki sio cha mishemishe kwa hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo ndio maana nimeipotezea tu hiyo simu, achana.
Mume wangu, naomba uniambie ukweli. Unajua mimi sikuelewi kipindi hiki.
Ukweli upi mke wangu unautaka? Ina maana tuaminiane au?
Sasa kwa nini mume wangu umeshindwa kupokea hii simu? Pokea kwanza ujue kuna tatizo gani. Unasema sitaki kupokea simu. Pokea simu ujue kuna tatizo gani.
Mke wangu, huyo mtu kama ni wa muhimu, ndugu, jamaa, rafiki yote angetuma hata message, mimi fulani akajitambulisha, mimi ningemuelewa. Sasa kupiga simu afike muda mtu anakuwa na simu mkononi anajisikia kupokea simu. Simu ni mudi. Sasa sina muda kupokea simu mke wangu. Kwa nini unataka kunielewa?
Hauna muda wa kupokea simu, si ndio? Nisikize nikwambie mume wangu. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi mtu mzima nina fahamu zangu
Una maana gani? Una maana gani kusema sio mtoto mdogo?
vizuri. Nimechoka na hayo unayafanya.
Kipo kitu unachokificha kwenye simu yako. Sasa nisikilize. Hili haliishii hapa. Lazima nikamwambie mama yako. Shika simu yako.
Subiri nikwambie kitu mke wangu. Simu kuichukua sio tatizo. Nisikize kwa makini. Sawa? Wanawake wengi mnaamini kwamba simu ndo sababu ya kugombanisha ndoa, kuharibu ndoa. Simu ni ya mtu, kupokea simu ni uamuzi wa mtu. Kwa nini mke wangu anataka kufanya mambo ya makubwa? Eh? Alafu kisha namba ngeni, labda ingeandika kama mpenzi wangu, mke wangu, labda ingekuwa na mwanamke mwingine nje, sawa? Ili ufikishe kwa mama kweli.
Nimesema hivi, hiyo namba ngeni itajulikana kama ni namba ngeni au namba ya kwako mwenyewe, mpaka nijue. Siishii hapa, nishakwambia.
Mke wangu. Huyu mwanamke bwana visilani sana huyo.
Haya, kila siku mimi nimechoka. Kila siku, kila siku ndo hayo nimeolewa mimi tu. Yaani kila siku anifanyia mimi vituko kila siku. Mume wangu kweli.
Ah, sijui ongelee nje tuongee tuamalize.
Nikupende vipi mimi mpaka ujue nakupenda mimi?
Njoo tuongee tuamalize mimi na wewe, shida iko wapi?
Tumaliza kitu gani mume wangu, tumaliza kitu gani? Unazidi kunitesa. Kwa nini nakuwa sina amani kila siku na penzi langu?
Kwa hiyo au niamini na maana, si ndio?
Sikuamini, ndio nishakwambia hivi. Wewe si una mudi na mimi sina muda wa kuongea na wewe. Niache.
Mke wangu. Hii simu ndio iliyokuoa au mimi ndio niliokuoa?
Mimi hata kama nimeolewa na simu, nimeolewa na mtandao, tutajua hapo hapo nimechoka.
Ushaota mapembe, si ndio? Ah, sijui tuongee, mke wangu unaongea na nani huko?
Haya mwanangu, inakuwaje mpaka kushindwa kupokea simu? Hmm?
Mama, huo ni utaratibu tu ambao mimi na mke wangu tumejiwekea. Na hilo sana nalifahamu, sio kama lijua. Ulifahamu wewe?
Huo sio utaratibu. Huoni kwamba unamjengea fikra nyingine tofauti mkeo kwenye kichwa chake? Hmm? Anaweza akahisi labda wewe unamsaliti au kuna jambo lingine lolote vile baya unalifanya, ndio maana unamficha, unashindwa kupokea hiyo simu hapo.
Wewe ina maana mama mke wangu aniamini huyu mama?
Kwa nini usipokee simu ili kumwaminisha?
Kuzingatia utaratibu.
Hakuna cha utaratibu kwenye simu. Unapigiwa simu, pokea, mkeo anakusikia. Anapigiwa yeye, anapokea na wewe unasikia. Mna siri gani nyinyi watu wawili ambayo mmoja amfiche mwenzie? Siri yenu zote ni moja. Wewe hata ukifanya nini huko, mke wako ndo mtu wa kwanza kujua cha kwako wewe kinachokuhusu. Hakuna kufichana. Ikipigwa simu, pokea. Pokea simu hii. Tambe, pokea simu.
Sawa mama.
Weka loud speaker wote tuisikie.
Mama unaona?
Lakini mama simu.
Nimesema pokea simu, weka loud tusikie. Unanikaidi?
Hapana.
Haya, pokea simu.
Yaani mama mwanao ndio hivyo hivyo, simu zikiita usiku apokei. Mwishoni kwake simu anazima kabisa. Pokea simu mama asikie.
Umeona umekata mbele yangu?
Lakini mama mbona kama mnamdebesha mzigo mkubwa sana. Simu sina basi mzinge za kazi mama, lakini kwa nini uniamini?
Mimi nataka umtoe hofu mke wako awe na imani na wewe kwamba hauna siri unamficha. Naomba pokea hiyo simu. Tambe, please, pokea simu.
Sawa.
Weka loud, weka loud, sio sikioni, weka loud.
Hello? Ah, mama. Ah, ni kweli. Ah, ni kweli. Ah, kwa umekuja na usafiri wa umma? Ah, umefika mpaka mwisho hizo wa hiyo stendi. Basi mchukue bodaboda mmoja hapo. Mwambie tu akupeleke bondeni. Ah, hapo wote anapafahamu sababu ni sehemu maarufu sana huko. Wewe ukimwambia ni kweli mama, changamoto tu labda kwa muda mwingine nakuaga niko shambani kule kidogo. Haina shida. Karibu sana.